Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na leo nasoma katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Tasoma kuanzia ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 4, alafu baada ya hapo tutapata prayer point ya kuomba kwa ajili ya asubuhi ya leo. Maandiko anasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Sasa tunaona hapa hatua za mwanzo kabisa za uumbaji wa Mungu baada ya kuwa sasa ametamka na kuiumba mbingu na nchi. Akawa akiangalia nchi akaona kuna mapungufu, na kati ya vitu alivyoviona ambavyo yeye hakuona kama ni ukamilifu ama ni mahali ambapo mwanadamu atakuja kupaishi, kati ya vitu ambavyo aliona hawezi akamruhusu vichangamane na mwanadamu, bali aliamua kuviondoa kabla ya uumbaji wa mwanadamu, ni ukiwa, utupu na giza. Sasa hivi vitu vilikuwepo wakati anaumba nchi, aliviona hivyo, halafu akaamua kuviondoa. Yote hii alikuwa akitengeneza mahali pazuri pa mwanadamu kuishi. Akasema, maandiko yanasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Alijua ya kwamba nuru inaweza kuondoa giza, nuru inaweza kuondoa ukiwa, nuru inaweza kuondoa utupu. Akaamua kusema na iwe nuru, halafu nuru ikawa. Mungu akaona nuru ya kuwa ni njema, kwamba aliona ya kwamba mahali ambapo giza limeondoka, ukiwa umeondoka na utupu umeondoka, mahali hapo ni pema kwa mtu kuishi. Na ndio maana Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema, kwa maana vile vitu vilivyokuwepo kabla ya kutamka nuru kuwapo vimekwisha kuondoka kwa kuwepo nuru. Na ndio maana akasema sasa, kwa kuwa nuru na giza vinaweza visikae sehemu moja, na vikikaa sehemu moja mwanadamu hawezi kuishi mahali penye giza, penye ukiwa, penye utupu. Akaamua kuitenga giza likae mbali na nuru ikae mbali. Sasa tunapoongelea kwa habari ya nuru na giza, tunaongelea ulimwengu kamili kabisa wenye utawala wake. Tunaongelea pia ulimwengu ambao una mamlaka, na ndio maana tunaona ulimwengu wa nuru, tunaongelea kwa habari ya Mungu mwenyewe, malaika zake, uwepo wake na nguvu zake, ni kwa habari ya nuru. Ni ulimwengu unaojitosheleza, uliobeba uponyaji, uliobeba ushindi, uliobeba tumaini jipya, uliobeba muujiza, miujiza, ishara na ajabu. Ni ulimwengu wa nuru huu, ni ulimwengu unaojitosheleza. Lakini upo ulimwengu wa giza ambao huo ndio tunaona shetani, malaika zake wote wa uharibifu wanatambulishwa kwa huo ulimwengu wa giza, na wao wanaoperate katika ulimwengu huo wa giza. Na ndio maana Mungu alitenga kabisa nuru kama ulimwengu na habari zake ziwe upande mmoja, na giza na habari zake ziwe upande mwingine. Na hivyo nuru na giza haviwezi kuchangamana, haviwezi kuchangamana. Lazima kimoja kiondoke ili kikae kingine. Na ndio maana giza likiondoka nuru huingia, na nuru ikiondoka giza huingia. Kwa hiyo sasa Mungu alivitenga hivi na akaamuru ya kwamba kwa kuwa vimekuwa ni vyema sana, giza, utupu na ukiwa havipo tena, basi akavitenga hivi vitu na kuamuru kwamba hata usiku na mchana iwepo. Na ndio maana ukuta mchana tunakuwa macho, usiku tunalala. Kwa sababu gani? Kwa sababu giza linatawala usiku na nuru inatawala mchana, katika mwonekano wa siku, kwa maana ya mchana na usiku. Lakini pia tunaona katika ulimwengu wa nuru na katika ulimwengu wa giza, hata wakati wa usiku tunaona uharibifu wote wa nguvu za giza unafanyika usiku.
Kwa hiyo tunakemea na kupambana na mapepo na nguvu za giza, ambapo utakuja kuona mapando yake yalikuwa yameanzia kwenye giza, ambayo yameanzia usiku. Sasa tusiende huko sana, kwa sababu sitaki kwenda huko, kwa sababu Mungu anataka aseme na sisi na kushughulikia kwa habari ya ukiwa, upweke, utupu na giza. Hivi vitu vinaweza vikawa kwa namna iwayo yoyote vimekuvamia. Nataka niombe na wewe ambaye ndani yako unaona kuna ukiwa, kuna upweke, kuna utupu na giza. Nataka nikuhakikishia kwamba huo sio mpango wa Mungu utembee kwenye hiyo hali, kwa sababu Mungu aliona hiyo hali sio njema, na ndio maana akaamuru kwamba iondoke kwa kuitangaza nuru iingie. Na mimi leo nitaenda kuitangaza nuru iingie ndani ya maisha yako, na hakika utaona uponyaji. Kama unaumwa utaona uponyaji. Kama umekata tamaa utaona kuna jambo jipya limetokea, kwa sababu vyote hivyo vilivyokushikilia katika uharibifu vimeletwa na ule ulimwengu unaoitwa giza, ambao baba yake ni Lucifer na malaika zake, ambao sisi tumepewa mamlaka ya kubatilisha giza hilo na kuamuru nuru ipate kuingia. Nitaenda kuomba kwa dakika chache. Nitaenda kuiamuru nuru iingie ndani ya maisha yako asubuhi ya leo. Na nataka na wewe usimame na mimi sasa katika maombi haya, uiamuru nuru iingie ndani ya maisha yako, na kuhakikishia mara utakapoitaka nuru kuingia ndani ya maisha yako, giza litaondoka. Nini maana ya giza? Giza ni magonjwa, giza ni kukata tamaa, giza ni msongo wa mawazo, giza ni hali ya madeni, giza ni faraka. Vyote ambavyo ni vya uharibifu vimewekwa kwenye kundi la giza, kwa sababu vinatokea kwenye ulimwengu huo wa giza, na baba yake ni yule adui ambaye ni shetani. Kwa hiyo nenda kuomba wakati huu na utaenda kuona mkono wa Bwana ukikuhudumia. Nataka niombe na utaona nuru ikiingia kwenye biashara yako, nuru ikiingia kwenye ndoa yako, nuru ikiingia kwa watoto wako na mme wako na mke wako, nuru ikiingia kwenye ndoa yako na uchumba wako. Na mara utakaporuhusu nuru iingie ndani yako, utaona mabadiliko. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa neema na rehema. Asante kwa kibali ambacho Roho wa Bwana umeachilia usiku wa leo na asubuhi njema, alfajiri hii ambapo Mungu aliye hai watoto wako wanaenda kuianza siku. Ninatamka neema ya kuwa na nuru katika jina la Yesu. Ninatamka ile nuru ikaangaze na giza lipate kutoweka. Ninaenda kinyume na giza la kila aina, giza la magonjwa ninalifuta mbele ya maisha ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu. Giza la kukata tamaa, giza la msongo wa mawazo, ninalifuta lile giza katika ulimwengu wa roho. Ninafuta giza la kukosa amani ndani ya maisha haya. Ninalifuta lile giza la huzuni, giza la upweke, ninalifuta lile giza. Hali ya ukiwa ninaifuta katika jina la Yesu. Ninaamuru ndani yako upokee nuru mpya. Ninatangaza nuru kwenye biashara yako na iwe nuru katika jina la Yesu. Ninatangaza nuru kwenye masomo yako kwa wewe mwanafunzi na iwe nuru katika jina la Yesu. Ninatangaza nuru kwenye biashara kwa wewe mfanya biashara. Ninatangaza iwe nuru katika kazi ya mikono yako kwenye biashara yako kwa jina la Yesu. Ninatamka na iwe nuru kwa wewe uliyeajiliwa, mahali ulipo ofisini kwako, mahali ambapo umeajiliwa, ninatangaza nuru na iwe kwako kwa jina la Yesu. Ninatangaza nuru kwenye ndoa na mahusiano yako. Vile vitu vilivyokufa ndani ya ndoa yako ninavitangazia na iwe nuru katika jina la Yesu. Na iwe nuru kwenye ule upendo uliokufa ndani ya ndoa yako, na iwe nuru kwenye ile amani iliyotoweka ndani ya ndoa yako, na iwe nuru kwa ile hali ya shauku, ile hali ya affection iliyoondoka kwa mume wako na mke wako. Kwa jina la Yesu ninatangazia nuru katika ndoa yako. Ninatangaza nuru katika uchumba wako uliopoteza mwelekeo, usioenda mbele kwenye hatima yake ya ndoa. Ninatangaza na iwe nuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Giza na litoweke. Ninatangaza na iwe nuru kwako wewe ambaye bado hujapata mwenza wa kuoa ama wa kuolewa naye. Ninatangaza na iwe nuru na hatimaye upate mwenza wako aliyetoka kwa Bwana, aliye ubavu wako katika jina la Yesu. Ninaitangazia nuru maisha yako. Natangaza nuru kwenye afya ya mwili wako, na iwe nuru kwenye mifupa yako, kwenye damu yako, kwenye viungo vya mwili wako, na iwe nuru katika jina la Yesu.
Ninatangaza uponyaji wako uje ndani yako kama nuru. Upokee uponyaji kwa nuru ya Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Natangaza na iwe nuru kwenye uchumi wako, mahali ambapo umekosa fedha, mahali ambapo umekosa mtaji, mahali ambapo umekosa kodi ya nyumba, mahali ambapo umekosa ada, mahali ambapo umekosa fedha za kununulia vitu muhimu kwenye maisha yako. Ninatangaza na iwe nuru katika jina la Yesu. Ninatangaza na iwe nuru katika uchumi wako, uchumi uamke tena kwa jina la Yesu, na giza litoweke. Natangaza nuru ya vipato vyako, vya vyanzo vya mapato yako ninavitangazia iwe nuru. Ninatangaza nuru ya fedha kukufuata katika jina la Yesu, kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Naitangaza nuru ikakufunike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante kwa maana amani yako inapokuja kwa watoto wako inakuja kwa njia ya nuru. Natamka nuru ya amani kutoka kwa Kristo Yesu ambaye ni mfalme wa amani, kwa jina la Yesu. Ninabatilisha giza lote, nguvu za giza, roho za kuzimu ninazifunga katika jina la Yesu. Mapepo ya kila aina ninayafunga kwa jina la Yesu. Ninabatilisha nguvu zote za giza na uchawi wake. Ninabatilisha roho chafu zote za kuzimu kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako. Sifa na heshima ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Basi unaweza ukashika sadaka yako kuikamilisha ibada hii ya asubuhi, lakini pia unaweza ukaachilia sadaka yako kuamuru nuru kwenye ile kona ambayo unatamani nuru iingie ndani ya maisha yako. Unaweza ukaiamuru ile nuru, na sadaka inapiga kelele katika ulimwengu wa roho kuruhusu nuru iingie ndani ya maisha yako na kuhakikishia maombi haya yanaenda kugeuza hatima ya maisha yako. Wapo mtakaoshuhudia magonjwa yakiachia miili yenu, wapo watakaoshuhudia amani ikiingia kwenye maisha yao, wapo watakaoshuhudia kila kilichopotea kimerejea, maana nuru ikija inarejesha kila kilichopotea na kuamsha vilivyokufa na kuhuisha vilivyolala na kuvipa nguvu vilivyo dhaifu. Mungu wangu akubariki sana, na unashika sadaka yako na kuiachilia katika ile lipa namba yetu ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au kama hiyo umeshindwa kabisa, unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye ile namba 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema.